Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani yaripoti kiwango cha juu cha maambukizi ya virusi vya corona kuliko China na Itali, huku Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson akitangaza kuambukizwa virusi hivyo hatari. Mataifa ya Afrika yaripoti vifo kutokana na virusi vya corona, amri ya kutotoka nyumbani ikianza kutekelezwa katika baadhi ya nchi. Karibu kwa habari za kuaminika kutoka pembe zote za duniani kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Idadi ya maambukizi ya virusi vya corona nchini Marekani imefikia kiwango cha juu zaidi kuliko nchi yoyote nyingine duniani. Kulingana na hesabu iliyotolewa na chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu 85,500 wameambukizwa corona Marekani na hivyo kuipita China yenye idadi ya watu 81,782 na Itali yenye watu 80,589 walioambukizwa. Idadi ya vifo kutokana na corona nchini Marekani imefikia watu 1,300, China ikiwa imerekodi vifo vya watu 3,291 na Itali 8,215. Katika mazungumzo ya simu na rais wa Marekani Donald Trump, rais wa China Xi Jinping amesema China ipo tayari kushirikiana na kuisaidia Marekani kukabiliana na virusi hivyo.
在新冠肺炎当中，国际社会普遍
Xi amesisitiza kwamba China imekuwa ikitoa taarifa kuhusu mlipuko wa korona kwa shirika la afya duniani na nchi zingine ikiwemo Marekani kwa njia ya wazi na kuwajibika kabisa.
新冠肺炎疫正在全球蔓延，给 人民生命和损失。我们会始终以
Mkutano wa viongozi wa nchi 20 tajiri G20 uliofanyika Alhamisi kwa njia ya video ulikubaliana jinsi ya kushughulikia janga la corona.
值此关键时刻，我们应该 直 面挑
Xi ameeleza matumaini kwamba wahusika wote wanaweza kuimarisha ushirikiano katika kutekeleza yaliyokubaliana katika mkutano huo ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na virusi hivyo pamoja na kudhibiti uchumi wa dunia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana furaha kuona mafanikio yanayopatikana China kupambana na virusi vya corona, akiongezea kwamba Marekani ipo tayari kushirikiana na China katika utafiti wa kiafya na kutafuta tiba ya virusi hivyo. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amethibitisha kuambukizwa virusi vya corona. Uganda imeripoti visa vinne zaidi vya maambukizi ya corona na kufikisha idadi ya watu 18 ambao wameambukizwa nchini humo. Rais Yoweri Museveni amesema visa zaidi vya maambukizi vimethibitishwa baada ya watu 197 waliowasili nchini humo kutoka Dubai kufanyiwa vipimo. Wengi wa waliopatikana kuambukizwa corona nchini Uganda waliingia nchini humo kutoka Dubai. Biashara zimefungwa kote Uganda, maafisa wa jeshi na polisi wakitekeleza amri ya Rais Yoweri Museveni ya maduka kufungwa na usafiri wa umma kusitishwa kwa muda wa wiki mbili kuanzia Jumatano. Kuna wasiwasi kwamba ukuaji wa uchumi umeanza kupungua huku watu wasio na mapato maalum ya kifedha wakiwa hawajapata msaada wowote kutoka kwa serikali. Maafisa wa polisi na jeshi wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia nchini humo katika kutekeleza amri ya watu kukaa makwao. Rwanda imetangaza visa 9 zaidi vya maambukizi ya corona na kufanya idadi ya watu ambao wameambukizwa hadi sasa kuwa 50 katika muda wa wiki mbili tangu kisa cha kwanza kiliporipotiwa. Kati ya watu waliothibitishwa kuambukizwa corona nchini Rwanda, 5 waliingia nchini humo kutoka Dubai, mmoja kutoka Uholanzi na mmoja kutoka Marekani. Watu wote waliwekwa sehemu maalum walipowasili Rwanda kuepusha virusi hivyo kusambaa kwa watu wengine. Taarifa ya Wizara ya Afya inasema kwamba watu wengine wawili walipata maambukizi ya ndani mwa nchi. Rwanda imefungua hospitali 3 ndogo kuwashughulikia wagonjwa wa corona. Hospitali moja ipo Kigali na nyingine ipo kusini mwa nchi. Wizara ya Afya imesema afya ya wagonjwa wanaopokea matibabu inaimarika na wengi hawaonyeshi dalili. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa taarifa mpya juu ya hatua ya kufunga mipaka yake kuanzia tarehe 28 mwezi Machi na kwamba katazo hilo halitawahusisha raia kutoka Tanzania bara bali watu kutoka nchi zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya corona.
Akitoa taarifa hiyo katika kikao cha kamati maalum ya kushughulikia ugonjwa wa corona, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mohamed Aboud ameeleza kuwa kumekuwa na mkanganyiko wa uelewa katika taarifa ya awali na hivyo kuzua taharuki miongoni mwa Watanzania wanaotaka kusafiri baina ya bara na visiwani.
Limeleta mtafaruki, maana wenzetu huku Tanzania bara wako pia waliofikiri kwamba pia hutoingia Zanzibar. Tunapozungumzia hili tunazungumzia mipaka ya Jamhuri ya Muungano yote, kwa maana Watanzania wote watakuwa na haki kuja Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja ndani ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo ile taharuki hiyo iondoke kwa watu walikuwa na dhana kwamba zuio letu pengine linawakumba pia na watu walioko Tanzania bara. Hakuna. Zuio letu hasa hasa limelenga kwa mambo mawili. Moja, kwa wale wageni wanaokuja. Ni kama yule uliosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wanaotoka katika nchi zile hatarishi.
Katika kikao hicho kilichoongozwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, maafisa wameazimia kuweka mikakati ili kutimiza lengo kuu la kuzuia maambukizi ya ndani ya virusi vya corona.
Tatizo hili la maambukizi ambalo sasa linaingia Tanzania kupitia wageni wanaokuja tu lisihamie kwa Watanzania tukawa tunaambukizana Watanzania huku ndani. Hayo ndio malengo, na kwa kweli hali ambayo tumeanza kuisimamia tunaanza kuona mafanikio, kwa sababu taarifa zetu za maambukizi zinaonekana wale waliokutwa na tatizo hili wote ni wageni, hata wale wa Tanzania ni wale waliokuwa wameenda nje kuingia nchini.
Katika kutatua changamoto ya gharama kwa wale wanaopelekwa karantini kwa gharama zao wenyewe, serikali ya Tanzania imeeleza kuwa inafanya utaratibu wa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya watu hao ambao watakaa bila gharama yoyote.
Rais Xi Jinping wa China ametoa wito wa kuwepo na ushirikiano thabiti wa kimataifa ili kupambana na janga la COVID-19 alipokutana na viongozi wa mataifa tajiri duniani G20 katika mkutano wa dharura kupitia mawasiliano ya video. Wakijadili namna ya kukabiliana na janga hilo, kiongozi wa China amependekeza mambo mane muhimu, ikiwa ni pamoja na mawaziri wa afya wa kundi lao la G20 kukutana kwa haraka iwezekanavyo kujadili hatua za kuchukuliwa pamoja na namna kundi hilo litaweza kusaidia mashirika ya kimataifa kupambana vyema na mlipuko huo na kuimarisha sera za kuratibu uchumi wa mataifa ya dunia kupunguza athari za kiuchumi zinazotokana na COVID-19. Mkutano huo ulisimamiwa na Saudi Arabia, mwenyekiti wa sasa wa G20, na kuitishwa kwa dharura na Mfalme Salman bin Abdulaziz kutafuta njia za kuzuia janga hilo na kukabiliana na athari za kiuchumi duniani. Kwa siku ya tatu mfululizo, bei katika masoko ya hisa duniani zimepanda kwa haraka kabisa, huku thamani ya dola ya Marekani ikishuka pale wafanyabiashara kuwa na matumaini mazuri kutokana na hatua zinazochukuliwa na serikali na benki kuu za mataifa tajiri kutoa msaada mkubwa kukabiliana na janga la corona. Licha ya maafa makubwa yanayotokana na ugonjwa huo na uchumi wa dunia kuathirika sana, masoko ya hisa yalimaliza wiki hii kwa kupata faida kubwa kutokana na fedha zinazotarajiwa kutolewa kufufua uchumi. Bei katika soko la hisa la Wall Street New York zilipanda kwa asilimia 6, ikiwa ni rekodi ya kupanda kwa haraka katika muda wa siku tatu mnamo miaka 90 iliyopita. Bei ya mafuta pia imepanda hii leo kutokana na ahadi ya kupitishwa mpango wa kufufua uchumi wa Marekani wa dola trilioni 2. Bei zimepanda kwa asilimia 2 na kufika dola 27 kwa pipa la mafuta. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela amemshambulia vikali mwenzake wa Marekani Donald Trump kama ni mbaguzi wa rangi baada ya Marekani kutangaza zawadi ya hadi dola milioni 15 kwa yeyote atakayeweza kutoa habari za kupatikana na kukamatwa kwa kiongozi huyo wa Venezuela. Serikali ya Marekani hapo jana ilifungua mashtaka dhidi ya Rais Maduro na zaidi ya maafisa waandamizi 12 wa Venezuela kwa tuhuma za biashara ya dawa kulevya na ugaidi. Kitendo hicho cha kipekee kinazidisha ugomvi kati ya utawala wa Trump na Venezuela katika juhudi zake za kumwondoa madarakani kiongozi huyo mwenye kufuata sera za kisoshalisti.
Na mlima wa volkeno wa Merapi nchini Indonesia mapema hii leo ulilipuka tena na kurusha jivu umbali wa mita 5,000 hewani, likiwa ni mlipuko wa pili kutokea mwezi huu. Mashahidi wanasema jivu limetanda kilomita kadhaa kutoka kitovu cha mlima huo na kufunika mji wa Yogyakarta na Solo. Msemaji wa idara ya dharura ya kitaifa nchini Indonesia, Agus Wibowo, amesema kuwa hakuna hasara iliyoweza kupimwa kutokana na tukio hilo na ametoa wito kwa watu kuwa tulivu. Volkeno hiyo ililipuka mapema mwezi huu na kurusha jivu hadi umbali wa mita 6,000 hewani.
Asilimia kubwa ya watu nchini Kenya sasa wanategemea sana maduka ya jumla kwa bidhaa muhimu. Maduka hayo yamechukua tahadhari zaidi kwa kuweka usafi wa hali ya juu ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika maduka ya jumla jijini Nairobi. Wafanyakazi wa duka hili wanasafisha vifaa vinavyotumiwa na wateja ili kupakia mizigo, lakini ni sharti pia wateja wasafishe mikono yao kabla ya kuingia dukani kama njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Hatua hii ikikubalika 100%, wateja wanajihisi salama pindi tu wanapoingia madukani.
Nafikiri watu wako salama hapa juu nimepata sanitizers huko kwa mlango, wa usafi iko hapa kwa supermarket, watu sio wengi kama siku zingine.
Watu wote wako sawa, at least watu wanajaribu comply na serikali vinasema, na mimi naona tukiendelea namna hiyo, at least serikali yetu na sisi sote tutakuwa sawa.
Hata hivyo, tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini Kenya, asilimia kubwa ya wateja ilishuhudiwa katika maduka ya jumla, lakini baada ya maagizo ya serikali kuwa ni sharti kuwe na utengano, basi idadi ndogo ya wateja ikaanza kushuhudiwa. Willy Kimani ni msimamizi wa maduka ya jumla ya Naivas jijini Nairobi.
Customers waliongezeka sana sana wakati ambapo tulipatiwa kesi ya kwanza, baada ya pia kupata kesi ya pili ambapo tulipata ile announcement ya kwamba instructions ya watu wapungue, pia customers wakaongezeka zaidi. Baada ya hapo tumeona kwamba customers wamepungua, lakini wananunua zaidi, ile tunaitanga kwa kimombo basket value. So basket value imeenda juu na customers wananunua zaidi kwa saa huu.
Rais Uhuru Kenyatta Jumatano alitangaza marufuku ya kutotoka nje usiku kote nchini kuanzia leo ili kupunguza maambukizi ya virusi vya corona. Hatua hii imewasukuma Wakenya kuanza kununua bidhaa muhimu ili kusalia nyumbani.
Chakula, most of the ile tunaitaka commodity, mchele, sukari, unga, tissue, sabuni ya kuoga, sanitizers pia. Yani hizo ndio ambazo zinaenda zaidi.
Hata hivyo, msimamizi huyu anasema kasi ya ununuzi wa bidhaa kwa sababu ya virusi vya corona imeleta tisho kubwa sana.
Tuko na mali ya kutosha na tunaomba sana Wakenya na kila mtu kwa jumla ya kwamba tutulie, mali ipo, tuko na stock ya kutosha na tutaweza kuhakikisha kwamba, na pia tumeongea na serikali, wametukubalia tuendelee hata kuongeza masaa ya kufanya kazi. So tuko hapa kwa ajili yenu na tuko na mali ya kutosha.
Kanuni na maagizo zaidi yamechapishwa kila sehemu na hata sakafuni ili wateja wasikiuke agizo la kusalia mita chache mbali kama njia ya kuzuia maambukizi ya corona. Aidha, idadi kubwa ya wateja pia wanatumia njia dijitali kulipia bidhaa zao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Afrika Kusini imeripoti vifo kutokana na virusi vya corona. Waziri wa Afya Zwelini Mkhize ametangaza Ijumaa kwamba watu wawili wamekufa katika mkoa wa Western Cape. Mmoja wao alikuwa anapokea matibabu katika hospitali ya kibinafsi na mwingine katika hospitali ya umma. Ametangaza pia kwamba idadi ya maambukizi imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 1,000. Ameahidi kutoa taarifa zaidi kwa waandishi wa habari baadaye. Vifo na ongezeko la maambukizi ya corona yanaripotiwa Afrika Kusini wakati nchi hiyo inaanza siku 21 za watu kukaa majumbani kwao ili kuzuia virusi hivyo kusambaa.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Baada ya mapumziko ya muda mfupi, tunarejea na sehemu ya pili ambayo vilevile imejaa habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Karibu katika sehemu ya pili. Naitwa Kenneth Bwire.
Huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi linaendelea na harakati zake kwa ajili ya usalama na hata kushawishi makundi ya waasi kuacha vita na kujisalimisha. Wapiganaji wa kundi la Maimai AFDRC wamejisalimisha katika eneo la Rutshuru. Harakati za kijeshi kuimarisha usalama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinafanyika huku wasiwasi ukiongezeka kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, anavyoripoti mwandishi wetu Austere Malivika.
Hao ni wapiganaji wake Kakule Masivijetem aliyechukua silaha tangu miaka 5 iliyopita kupinga serikali yake Joseph Kabila aliyeondoka madarakani siku zilizopita, na leo ameamua kuondoka misituni katika mbuga la wanyamapori la Virunga wilayani Rutshuru katika eneo la Nyamirima karibu na mpaka wa Uganda pembeni ya ziwa la Edward, Kivu Kaskazini. Hizi ni silaha kutoka kundi hili la wapiganaji Maimai ambao wamejiripoti hapa katika wilaya ya Rutshuru, Kivu Kaskazini. Hii ni kufuatia hamasa ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufuatia mwito wa Rais Felix Tshisekedi. Ifahamike kwamba kundi hili limefanya zaidi ya miaka 5 katika misitu ya Nyamirima. Wengi wao wakiwa wanawake pamoja na vijana, wamesema kwamba watahakikisha wanajiunga na serikali. Shirika la Ovina katika ushirikiano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likiongozwa naye Willy Yamba pamoja naye Kanal Manix John Lupala hapa ni miongoni mwa waliofanikisha wapiganaji hao kusalimisha silaha kwa serikali wakifata mwito wake Rais Felix Tshisekedi aliomba makundi yote kuweza kusalimisha silaha kwa ajili ya ujenzi wa taifa na kwa sababu hawana tena sababu ya kupigana.
Ndio lengo letu ni tunapenda tusaidie askari jeshi la taifa kuleta amani ndani ya mji.
Huku jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake Meja Njike Kaiko likisema kwamba mafanikio haya imetokana na ushirikiano ambao jeshi imekuwa nalo pamoja na wananchi.
Kwanza nakwambia kwamba ni matunda ya ushirikiano kati ya jeshi na raia wake. Ni kusema kwamba kwa muda huu ulimwengu mzima inapasha jua kwamba raia na jeshi la FARDC katika jimbo yetu ya Nord Kivu wako wametembea mkono mkononi, bega begani, na mfano ni hii ya ONG Ovina ambayo imeonyesha kwamba wako tayari kuendelea kusaidia jeshi lao.
Austere Malivika, Kiwanja Nyongera, Rutshuru.
Janga la virusi vya corona limeikumba dunia nzima na hali ya wasiwasi na taharuki imetanda kila mahali, lakini kwa wavuvi wa Kisumu nchini Kenya imekuwa ni neema kwao. Wateja wananunua samaki kwa wingi kutoka ziwa Victoria ikilinganishwa na wale wa kukaushwa na kuagizwa kutoka China. Abdu Shakur Abud anatupasha zaidi.
Hivi sasa janga la corona limewapa wavuvi katika ziwa Victoria nguvu za kuimarisha biashara yao, kwa vile bidhaa kutoka China zimepungua na wateja wenye wasiwasi wameamua kugeukia wavuvi wa jimbo hilo kwa mahitaji yao ya samaki. Lakini serikali imeonya kwamba soko hilo haraka litakabiliwa na uhaba mkubwa kama China haitaanza tena kuleta bidhaa zake. Wavuvi wa Kenya kama Morris Mishodhi akizungumza na shirika la habari la Reuters akiwa Dunga Beach huko Kisumu, anasema wateja wanakimbilia kila samaki aliyemvua.
Really now smiling. The fishermen are really now smiling at the Lake Victoria region because we are receiving more visitors.
Wavuvi kwa kweli hivi sasa wanatabasamu katika eneo la Ziwa Victoria kwa sababu tunapokea wageni wengi.
Right now, when you see Dunga, Dunga is really crowded with a lot of the residents of Kisumu coming to buy the fresh fish because people fear the Chinese box, I mean box fish, due to the corona.
Hivi sasa unapoiona Dunga, Dunga kwa kweli na msongamano wenye wakazi wengi wa Kisumu ambao wanafika kununua samaki fresh, kwa sababu watu wanahofia samaki wa maboksi kutoka China kutokana na virusi vya corona.
Muuzaji samaki kama Mary Dodi ambaye amejifunga kilemba cha rangi rangi kichwani ameinamia boti ya mbao iliyojaa samaki. Anasema kwa kawaida ananunua samaki kutoka kwa uuzaji wa samaki kutoka China, lakini hivi sasa amemgeukia Moshodhi.
Bei ya China, kama unapata samaki kama kilo moja ya China ni 150 na hapa ambao wanatoka kwa lake ni 300.
Sasa ni changamoto ambao tunafanya kwa ugonjwa ambao wanakuja sahii, vile ugonjwa anazidi kukuja. Sasa tunakuja hapa Dunga kuchukua samaki ambao mtu hata kama anakula hawezi patia ugonjwa chochote.
Mamlaka ya kusimamia Dunga Beach imethibitisha kuwa mauzo yamepanda sana mwezi huu wa Machi. Eneo hilo limerekodi kuvuliwa kwa samaki kati ya tani 1 na tani 1.5 kila siku, na mauzo yamepanda kutoka senti 50 mpaka 90 katika muda wa wiki mbili zilizopita, anasema. Awali wavuvi walikuwa wanakula samaki wao au kufanya biashara ya bidhaa kwa bidhaa kwa nusu ya kile ambacho wanakivua. Jacqueline Nyaboro, katibu kwenye soko la samaki Fresh, anasema.
With the presence of the coronavirus,
Kuwepo kwa virusi vya corona, watu hao ambao wanauza samaki wa China wako katika bahati mbaya, kwa sababu wakati huu wanashindwa kufanya biashara yao. Mimi kama muuzaji wa samaki wa ziwa, hivi sasa nina fursa nzuri ya kuuza samaki kwa bei ninayoitaka.
Caroline Ocheng, mfanyabiashara wa samaki zinazotoka China, ameiambia Reuters kwamba wamepoteza kabisa biashara yao.
Kaka wan mine ma Kisumu maloko ma jo ohala mag rech, waneno rech moro mabiro ma oko mar China.
Kama wanawake wafanya biashara wa samaki wa China hapa Kisumu, tumeona wakati samaki wa maboksi wa China wakiwasili, tulikuwa tunawapata kwa bei rahisi, na lakini tukiwapata kutoka kwenye ziwa letu wanakuwa ni bei ghali sana.
Kodonjo ka, wayude e bei mabet ber ber. Kolore to ma korwa koni kwayudo to wayudo gi bei mamalo. Mano emomiyo wahero mondo rech koro ma oko ni be mondo odonji to ma koni koro odonji.
Ndio sababu tunataka samaki kutoka China pamoja na wale wa hapa kwenye ziwa, kusudi tunapofanya biashara tusione kuwa tuna mzigo mkubwa.
Koro johala kwauso to koro ok wane pek.
Waagizaji wawili wakubwa wa samaki kutoka China kwa eneo la magharibi mwa Kenya kwa kawaida huuza tani 90 za samaki kila mwezi, anasema, lakini hawajaagizia samaki tangu mwezi Novemba, anasema, kwa vile wanajaribu kumaliza akiba walionayo. Kama wakiishiwa kabisa, kutakuwa na uhaba mkubwa. Abdu Shakur Abud, Sauti America, Washington.
Serikali ya Zimbabwe imeanzisha matumizi ya sarafu ya nje kwa shughuli zake za ndani ya nchi. Zimbabwe ilikuwa imepiga marufuku matumizi ya sarafu ya nje mwezi Juni. Hatua hiyo imetangazwa Alhamisi na inatarajiwa kuisaidia nchi hiyo kupata akiba kutokana na ubadilishanaji wa kifedha kwa njia ya kibinafsi wakati inaweka mikakati ya kukabiliana na janga la virusi vya corona. Zimbabwe imetumia sarafu za nje tangu mfumuko wa gharama ya maisha ulipanda kwa kiwango kikubwa zaidi na kulazimisha serikali kuacha matumizi ya dola ya Zimbabwe mwaka 2009. Hatua iliyochukuliwa mwaka uliopita kupiga marufuku matumizi ya sarafu ya nje ilitarajiwa kurejesha hali ya udhabiti katika uchumi wa nchi hiyo. Benki Kuu ya Zimbabwe imepunguza kiwango cha riba kwa mikopo kutoka asilimia 35 hadi 25 pamoja na kudhibiti soko la ubadilishanaji wa pesa kama hatua mojawapo za kukabiliana na athari za kiuchumi zinazosababishwa na janga la corona. Kufikia sasa, Zimbabwe imeripoti visa 5 vya maambukizi ya corona na kifo cha mtu mmoja. Sekta ya afya nchini Zimbabwe inapitia changamoto chungu nzima, madaktari wakiwa wamerejea kazini hivi karibuni.
Moja kwa moja tunaanza na Tokyo 2020 ambapo rais wake Yoshiro Mori amezindua kikosi kazi cha kuongoza na kuongeza kasi ya mipango ya michezo hiyo iliyoahirishwa. Hii ni baada ya kupatwa na wasiwasi wa butwaa waliopigwa nayo waandaaji wa Olimpiki. Mori amesema kwamba waandaaji bado wamepigwa na butwaa baada ya kuona miaka 7 ya maandalizi ambayo ilikuwa ikifikia kikomo hivi karibuni kuahirishwa na kazi kuendelea. Mtendaji mkuu wa Tokyo 2020 Toshiro Muto amesema kwamba kuamuliwa kwa tarehe mpya ya Tokyo 2020 ndiyo kipaumbele cha juu na bila hiyo itakuwa ni vigumu kufanya maamuzi ya vitu vingine. Afisa wa ugavi wa michezo ya Tokyo 2020 Hidemasa Nakamura, baada ya kumalizika kikao cha kupanga mikakati ijayo, amesema kwamba licha ya kuwepo kwa mpango kazi wa miaka 6 mpaka 7 ya namna ya kuandaa michezo hiyo, hakuna mpango kazi wa kufuata baada ya michezo hiyo kuahirishwa. Kwa sasa kinachojulikana baada ya kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki kwa mwaka huu ni kwamba michezo hiyo itapaswa kufanyika si baada ya kipindi cha majira ya joto cha mwaka wa 2021.
Sekta ya michezo ya kubahatisha na kamari katika ukanda wa Afrika Mashariki imekabiliwa na wakati mgumu zaidi baada ya mashindano yote ulimwenguni kusimamishwa kutokana na virusi vya corona. Kampuni moja ya michezo nchini Uganda imesema kwamba soko la michezo hiyo imeporomoka kwa hali ya juu baada ya ligi za soka ulimwenguni kusimamishwa na kuacha watu wachache kuendelea kushiriki. Lakini ndani ya Afrika Mashariki soko hilo hasa limeshuka zaidi kwa sababu ni watu wachache ambao hucheza michezo ya kubahatisha na kamari kupitia mtandao. Maduka mengi katika ukanda huo yalifungwa mapema mwezi huu baada ya kutokea mlipuko wa virusi vya corona ambavyo maambukizi yake yameongezeka katika eneo hilo. Matokeo yake, sekta hiyo ambayo huleta fedha zenye thamani ya dola milioni 20 nchini Kenya, milioni 12 nchini Uganda na milioni 10 Tanzania kwa mwaka, kwa sasa mapato yake yameshuka. Klabu ya michezo ya Barcelona inachukua hatua mbalimbali za kupunguza mishahara ya wachezaji wake na wafanyakazi wake ili kukabiliana na hali mbaya ya uchumi kufuatia mlipuko wa virusi vya corona, kwa mujibu wa ligi ya La Liga. Wachezaji wote wa kulipwa wa Barcelona ikijumuisha mchezaji bora mara sita wa dunia Lionel Messi pamoja na jopo la ufundi watakabiliwa na kupunguziwa mishahara kwa lazima katika kipindi ambacho ligi imesimamishwa. Huu ni uamuzi wa wakurugenzi wa klabu hiyo waliokutana kwa njia ya video. Uhispania iliweka marufuku ya watu kutotoka nje hapo Machi 14, ambapo raia wake waliruhusiwa tu kutoka nje ya makazi yao kwa ajili ya kwenda kwenye masuala muhimu. Marufuku hiyo inatarajiwa kuongezwa mwishoni mwa juma hili baada ya siku 15 za marufuku kumalizika. Na mchezaji wa klabu ya Chelsea ya Uingereza ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uhispania na klabu ya Barcelona, Pedro ametangaza kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Pedro ambaye alijiunga na klabu hiyo ya Chelsea ambayo makazi yake ni jiji la London mwaka 2015, pia amethibitisha kwamba mpaka sasa hafahamu klabu ambayo ataichezea katika msimu ujao. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 amechezea Chelsea zaidi ya michezo 200 katika mashindano yote na kusaidia The Blues kutoa ubingwa wa Uingereza mwaka 2017, kombe la FA mwaka 2018 na Europa League mwaka 2019. Ni hayo tu katika michezo kutoka Duniani Leo.
Na kufikia hapo tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, naitwa Kenneth Bwire.